Hii ni Clouds Digital na Kibanda Umiza kama kawa kama kawaida. Leo tupo maeneo fulani hivi ya Buza na hii ni ziara ya kukutembeza vibanda umiza vyote ambavyo vinapatikana jijini Dar es Salaam na maeneo mengine, au vipi? Na moja kati ya vitu ambavyo tunakuja kuvifahamu basi leo hii ni namna gani basi ili jina la Ujugu Arena limepatikana na kitu gani basi kinafanyika, na hii ni competition ya vibanda umiza. Mimi naitwa Big Phil, twenzetu. Moja kwa moja nipo na mwenyewe ama muhusika wa ili eneo. Huyu anaitwa Ujugu. Sasa ili Ujugu sijui limetokana na nini na namna gani basi amepewa, yeye atakuja kutueleza na namna gani basi analiendesha hii arena yake. Ujugu kwa namna ambavyo mimi nafahamu ama namna ambavyo nahisi watu wengi wanafahamu, maana yake ni karanga. Ili jina hasa limetoka wapi?
Ujugu ni karanga, hawajakosea. Ujugu hii bwana nimelipata shule ya msingi darasa la tatu. Darasa la tatu bwana, kuna jamaa walinitunga hili jina kutokana na mimi mwenyewe kupenda karanga. Maana mzee wangu alikuwa anafanya biashara ya karanga, alikuwa ananunua sana karanga, anajaza store. Kwa alikuwa ananunua magunia mengi sana anajaza store. Sasa mimi nilichokuwa nakifanya muda ule wa kwenda shule, ule ukifika muda wa kwenda shule, najaza karanga kwenye begi. Zile karanga zile zenye za maganda, zile za pa pa. Kwa hiyo nilikuwa nazijaza kwenye begi zile karanga, kuna muda hata daftari hata moja siweki yani. Kwa hiyo ile begi zima najaza karanga tupu. Kwa hiyo naingia nazo skuli. Kwa hiyo washikaji walikuwa wakiniona darasa la tatu, yeye mzee wa karanga, kwa hiyo nawachotea na wagaia, tunakaa sehemu tunakula. Kwa hiyo darasa letu sisi ilikuwa chafu muda wote. Maganda ya karanga yamejaa mle. Kwa hiyo jina likaanzia hapo. Wakawa wananiita mzee wa karanga, mzee wa karanga. Sasa kuna siku moja rafiki yangu mmoja akasema, karanga bwana, unajua jina lake Ujugu. Wakacheka sana. Ah, karanga Ujugu. Oh, Ujugu mbona jina baya sana. Ujugu, Ujugu. Mbona likaanza hapo, tumuite Ujugu, Ujugu, Ujugu. Ndo mpaka sasa hivi jina lishakuwa kubwa sana, lina muda mrefu. Na mimi baba yangu nyumbani anaitwa Baba Ujugu, mama yangu anaitwa Mama Ujugu. Majina yangu halisi yalishakufa muda mrefu sana.
Banda lako limekuwa maarufu sana, sio maeneo haya ya Buza, lakini naweza nikasema Dar es Salaam nzima na kwenye mitandao, kwa sababu ya namna ambavyo unaandika ama namna ambavyo unatumia ubunifu katika kuandika mechi fulani hivi, lakini na misemo fulani hivi. Hii inatokana na nini?
Mimi huwa napenda kwenda na matukio ya siku nzima ambavyo yanavyokuwa. Mfano siku ya leo inaweza ikawa na tukio fulani, inaweza likawa la kimichezo, inaweza likawa la kisiasa, inaweza likawa vituko vya wasanii wetu hawa. Kwa hiyo mimi kwa kesho yake sasa ndo naruka nao. Au naweza nikawa nimepata habari bwana kuna kesho kutwa kutoka kuna issue hii na issue hii. Kwa hiyo naweza nikaruka na habari ambayo ilishatoka au ambayo haijatoka. Kwa hiyo kwa siku hiyo tu naangalia kuna kitu gani ambacho kiko mtandaoni sana, kwa hiyo mimi naruka nacho kwa namna ninavyotengeneza mwenyewe kwa muda huu ambacho kinakuwa kimetokea.
Vibanda umiza vingi vimekuwa na changamoto ama vimekuwa na namna ambavyo vina sababu za kuvianzisha. Wewe kitu gani ambacho kilikupa hamasa sana kuja ukaanzisha Ujugu, lakini pia ukasema arena? Kwa sababu tunajua arena ni jumba fulani hivi kubwa, lakini hapa si padogo, si pakubwa sana, lakini kwa nini uliamua uite Ujugu Arena?
Kwa sababu kwa sasa hivi Tanzania naona kuna arena nyingi zinaanzishwa. Kuna Simba Mo Arena, kuna nini arena, yani arena zimekuwepo kibao. Kwa hiyo na mimi nikaona hii idea ya arena niitumie hapa hapa kutumbukiza jina langu la Ujugu. Wadau wengi walinipa majina mengi, bwana weka hili, weka hili, weka hili, lakini nikaona nitumie jina langu hili ambalo lishakuwa kubwa, lishakuwa kama brand. Kwa hiyo nikaamua kuweka Ujugu nikapita nayo kama kawaida. Kwa hiyo Ujugu imeenda. Kwa hiyo na afu na jina lenyewe kwa sababu limetoka chini kabisa, kwa hiyo lina mizimu ya watu wengi.
Kwenye mabanda ama kwenye sehemu yoyote ya biashara kuna kuwaga na wale watu wanaitwa staff wale, au vipi? Watu kati ya hao watu ambao wanakuita au watu ambao wa karibu yako, vipi kuhusu kwenye ile banda? Kuna staff au kuna watu ambao malwatani ambao wao bwana game yoyote free?
Staff wapo, yani hawapingiki. Ndo maana kuna muda mwingine mabango yangu, mfano ile bango la juzi juzi hapa niliandika Adamu Mchomvu bwana atakuwepo mlangoni.
Kwanza hapo hapo. Hii ilitokana na nini? Yaani kitu gani kilikushawishi mpaka ukaamua umtaje Adamu Mchomvu atakuwepo katika yani kama yani ule msemo ambao bwana Adamu Mchomvu na ile, si unajua
Nilienda na matukio kama nilivyokuambia, mimi huwa naenda na matukio. Kwa hiyo siku ile mimi nilikopo naangalia show ile ilikopo ya chama ile ya CCM, kwa hiyo nilikopo naiangalia hapa na ilikopo free Ujugu Arena ilijaa watu tunaangalia show ya CCM, mara pa tukaona Mtama. Nikasema nikaona hapa mimi nishapata kitu cha kupita nacho kwa sababu kuna mechi. Nikaona hapa nimepata kitu cha kupita nacho. Kwa hiyo ndo maana nikaruka nayo kwamba ile hii game ya leo bwana Adamu Mchomvu atakuwepo mlangoni. Na yeye niliwasisitiza watu wote wale ambao wanapenda staff. Staff wapo akina Tai, wapo mastafu kibao. Je, kuna jamaa wangu anaitwa Jembe staff. Yeye akifika hapa kulipa hataki.
hao mastafu wao wanakusaidia nini hapa kwenye banda? Kwa sababu tunajua mastafu hao sometimes wanakuwa kama si marafiki, ndugu, kama ni washikaji basi wanakusaidia baadhi ya kama kuweka. Kwa sababu mimi ninapotoka huko Tunatandika madude yako, unajua au kwenye kujenga nini. Wewe hao wanakusaidia nini mastafu?
Hawa wananisaidia sana kwenye ushauri. Pia kuna baadhi ya mambo nikikwama idea wananipa. Kuna baadhi ya mtonyo unaweza ukakwama hata hela ya kifurushi saa nyingine. Bana niazime hela ya kifurushi akakuazima ukaweka. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo mengi wananisaidia.
Plani yako ya kuanzisha hii ilikuwa ni kiasi gani na mpaka umemaliza au umemaliza kabisa hili banda umetumia kiasi gani? Au
Hapa mpaka nimemaliza hivi nimetumia kwenye milioni 3 na pointi. Mpaka nimesimama, maana kununua projector, kutengeneza banda hili zima, kununua mabati, nimetumia milioni 3 na pointi.
Kama ulikuwa ufahamu, arena inajengwa kwa milioni 3 tu, sio la mabilioni wa nini. Arena ya Ujugu imejengwa kwa milioni 3 na imekamilika kama hivi. Tunaona projector nini, tunaona vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana ndani ya Ujugu Arena. Hii ni Clouds Digital na kama kawaida basi hii ni ziara ya kukuonyesha ama kukuletea vibanda umiza vyote ambavyo vina kick hapa Dar es Salaam, lakini pia na nje ya Dar es Salaam, ikiwezekana tutakuja huko.